Na Gor Mahia watawakilishwa na Bandari Football Club. Kuna timu inaitwa Bandari iko Mombasa, eh? Watawakilishwa na AFC Leopards ambao hawa walishiriki mwaka jana na mwaka ule pia vile vile. Lakini kuna watu wanaitwa Kariobangi Sharks. Yanga mnawakumbuka? Wanawakumbuka Young Africans, eh? Sasa jamani, wenzetu walikuwa wanafaidi siku za nyuma kwamba mashindano haya yalikuwa yakiendeshwa wakati ligi zao zikiendelea. Sisi tulikuwa tuna disadvantage na sababu moja kwamba ligi zetu zilikuwa zimesimama, zimeisha muda wake, watu wamekwenda likizo, wengine hawapo. Sasa safari hii tunacheza katikati ya ligi, wachezaji wote wapo. Lazima Tanzania isimame kama Tanzania tunavyoisimamia Taifa Stars. This time timu zetu, Simba wamefanya uwekezaji mzuri sana katika timu yao. Wana wachezaji wazuri, tungependa tuwaone wale ambao wanawatandika watu Tanzania tunaita dozi, ndio wawepo. Young Africans tungependa tuone kwa nini hamjapoteza mechi katika ligi. Yaani ule ukali wenu wa kuonyesha kushinda muhamishe katika SportPesa Cup. Hali kadhalika timu nyingine ambazo ni Singida United pamoja na Mbao. Sitaki nizungumzie mafanikio, nizungumzie zawadi. Zawadi zitakuwepo zile. Timu ambayo itapata ubingwa watapata dola 30,000, ni karibu milioni 60 na kitu hivi za Kitanzania. Na ukumbuke kwamba mashindano haya ili mpaka uwe unakuwa bingwa unacheza mechi tatu tu. Ni mashindano ambayo yanalipa zaidi kuliko mashindano mengine. Ndani ya mechi tatu ukiwa bingwa umepata pesa hizo. Lakini vile vile heshima ambayo unaipata, muelewe SportPesa, tuko na familia kubwa. Tuko Kenya, tuko Tanzania, tuko South Africa, tuko Italy, tuko na Uingereza. Maana yake ni kwamba huwezi ukajua ni lini unaweza ubingwa wa SportPesa Cup ukakufanya ukacheze mahala pengine pote, kwa sababu hata na sisi SportPesa ni mawakala wa ni betting partner wa La Liga Afrika. Tuna uwakilishi mpana sana. Hivyo tungependa kusema kwamba mashindano haya yataleta faida na chachu kubwa sana katika mpira wa miguu. Na kwa hali hiyo naomba nimalizie nikisema kwamba timu zetu lazima zijitayarishe. Tuna miezi miwili mpaka kwenye mashindano, zijitayarishe vizuri kuhakikisha kwamba timu ambazo zitapangwa Dar es Salaam na zile ambazo zitapangwa Mwanza kama ilivyosemwa, ni dhahiri zitatuletea chachu kubwa sana ya ushindani, na hata wale ambao tutakapopanga timu za Tanzania zikacheza pamoja, zihakikishe kwamba na zenyewe zinatoleana macho kama vile ambavyo tutatoa macho kwa timu za ugenini. Na nimezungumza na viongozi wa Simba, nimeeleza hilo katika mkutano wetu na viongozi wa juu wa Simba na wengine wapo. Nimezungumza hayo pamoja na viongozi wa juu wa Young Africans katika mkutano wetu tofauti, pamoja na Singida United, lakini vile vile nimezungumza na viongozi wa Mbao juu ya huo ushiriki wetu utakavyokuwa na ushindani. Ratiba tutaitoa, jinsi makundi yatakavyokuwa, na sijui kama ni leo au tutakuja kuitoa baadaye, lakini hawa Mbao watakuwa kwao kule. Sasa hizi timu ambazo zinakwenda kule zijitayarishe vizuri, kwa sababu Mbao tunawafahamu na tunataka Mbao wauchune, yaani waonyeshe kuchukizwa na kukasirishwa na mtu yote ambaye atakwenda mbele yao. Si utasema habari hii bwana? Ataisema. Basi mimi nawashukuruni sana.